Alaikum salam.
Ujambo?
Ah, Tatu umenifanya babu yako sasa.
Ah, wapi? Ndio shafunga hivi.
Oh, mmefunga shule? Sawa. Bila shaka umefaulu mwanangu.
Haya. Al.
Eh?
Tutaona hayo majibu baba, hata usijali.
Kichwa kama cha babako.
Wallahi. Sawa, tutakutana nyumbani.
Aya. Ah, Tatu kidogo mwanangu.
Naam baba. Naam. Kuna nini tena?
Ah, hongera mwanangu kwanza kwa masomo yako.
Ehe, kwa nini tena?
Lakini mi baba yako wajua, tokea mama yako aondoke hapa naishi kama mpweke, kama kapera. Ila mimi nimeona nitafute mwenzangu ambaye atanikubali kwa hali zangu na umaskini wangu huu. Kwa hiyo utakapokwenda huko jikoni, kuna mwanamke utamuona hapo, huyo ni mama yako.
Aha.
Kuanzia sasa hivi yeye ndo atakuwa yuko hapa nyumbani kuangalia hali zangu na kuangalia na mahitaji yako pia.
Haya.
Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Haya, nenda ukamsalimie, yuko hapo jikoni.
Mama wa kambo.
Ah,
Aza nini?
Tatu bila shaka.
Tatu. Mwanzo wafanya nini hapa?
Ah, karibu mama.
Wapika nini mwanzo?
Ah, nampikia babako chai, ameniambia kwamba wewe utakuja leo kutoka shule na kupikia chai mwanangu pamoja na babako.
Wadhani wewe za mrithi mama yani? Wadhani wewe za mrithi mamangu hapa?
Jamani,
Jamani za nini?
babako amekwambia nini kwani wewe?
Ah, we mwenyewe wajipaka, sura yenyewe ndio hiyo hiyo. Eh? Sijui baba yani ameona nini kwako kabisa yani mpaka akakuleta hapa nyumbani.
Tatu.
Ah, za nini tena? Wale utaondoka hapa, umalizi siku mbili, misharudi utaondoka.
Mwanangu, hebu ingia ndani kwanza, ubadilishe nguo tuepushe huyu ibilisi.
Sitaki, sitaki. Mza nini?
Mwanangu, babako alikuwa ameniambia kwamba leo wewe utakuja. Akaniambia nikutayarishe hii chai unywe naye pamoja, tufurahi, tuenjoy mwanangu, uniambie kitu gani wapenda, wapenda chakula gani eh? Mimi wala sio wale mama wa kambo wa kutesa tesa watu.
Mwanzo hapo kwa mama wa kambo, nyinyi ndio wachawi kabisa nyinyi, mwatutesa kaa nini? Mi sikutaki hapa.
Hebu kwanza tuepushe ibilisi. Ingia ndani, badilisha nguo, acha nikamwitie babako huko nyuma.
Ah, mi siendi. Siendi.
We mtoto.
Siendi. Wenda sema, nenda kamwambie kabisa, wadhani mimi naogopa.
Mume wangu. Uko wapi? Mume wangu.
Je, mwanzo nionje hii chai.
Mume wangu. Ah, chai tayari basi twende ukapate kikombe hata kama kimoja.
Oh. Sawa.
Twende nisaidie. Leo naona mambo si mabaya leo.
Na mimi nilikuwa nasubiria hiyo chai.
Umejitahidi.
Tatu umemuona lakini.
Tatu.
Eh.
Ah, mume wangu.
Mbona mna chai mke wangu?
Mume wangu mimi nimepika chai ya kutosha jamani.
Hii chai ni tamu wallahi, tena majani ya dola. We hata usiseme.
Kwa hiyo mwanangu chai ama umpika chai kidogo.
Ah, nimepika chai nyingi sana mimi.
Chai ni tamu wallahi baba, mimi naimaliza yote.
Ah, umeipenda mwanangu eh?
Tamu. Wafanya mchezo na haya majani wewe. Ah, tamu wallahi.
Haya ni maajabu. Huu mtoto kwanza hapendi chai. Mimi wanishangaza kama amepiga hii buli tele ameinywa yeye.
Baba wallahi chai ni tamu, ni tamu kabisa. Ah.
Sawa, huyu mama yako yuatumia sana hao majani ya dola. Kwa hiyo unaona kuanzia leo upike na yale yale majani yale, usibadilishe, ili mwanangu apate utamu wa chai.
Kabisa sitobadilisha kwa ajili ya mwanangu Tatu.
Basi bandika nyingine, mimi wacha niendelee.
Ehe. Sawa mume wangu, wala usijali, wewe endelea endelea. Shika kwanza.
Haya.
Ehe, mwanangu, chukua begi lako, ingia ndani, badilisha, acha mpike chai nyingine tunywe, tu enjoy.
Sawa, chai pika. Endelea naja.